Tengeneza vizazi vya aina gani? Wanawake wenzangu pia, yani changamoto, yani mimi ndo hata nachoka kabisa. Mungu atusamee jamani, Mungu atusaidie. Tuendelee kufanya ibada na kumuomba Mungu sana kwenye majanga haya. Jamani, ndugu waandishi wa habari, msitoe tu habari za ajabu ajabu, nendeni mtoe habari hizi na kuambia watu dunia inaenda kuharibika. Sio ndio dunia nafika mwisho, mambo yameharibika huko mtaani, ndio usiseme.
Sawa, labda pengine rai kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kwa sababu ni msanii na sanaa ni miongoni mwa vyombo vinavyotumika kunyoosha jamii na kukumbusha na kuburudisha. Labda rai kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kuhusiana na swala la maadili.
Swala la maadili kwa kweli liko mikononi mwao na sisi wazazi na wananchi kwa ujumla. Ajitahidi kupiga kelele sana, sheria ziwekwe.
Nani mtaji?
Wanasema najua niutaje tena. Kaka yangu mwana FA ajitahidi kuwaambia, na unajua uzuri anaweza kufikisha ujumbe kwa aina nyingi. Magrupu yako mbalimbali, anaweza katuita tukasema nini kifanyike ili kukomesha hii habari. Kuna hii sehemu, kuna mahali imeanzia haijajitokeza tu. Kule palipoanzia kwenye mfereji ndio tuje tupazibe kwanza kabla maji hajaja kupanda juu.
Unajua upo kwenye tuzo za TMA.
Kumekucha.
Ehe. Na moja ya comment ambao watu wengi wanajaribu kujiuliza, hata Baba Levo aliongea, Shishi mimi ndugu yangu, lakini kwenye tuzo anatafuta nini? Sasa labda wewe unaona yes.
Ya, mimi ni kujibu. Kwanza hata timu nzima ya Homebase imeshanipigia kura.
Kabisa.
Na tunashinda, tuchukui tuzo na tunakuja kula hapa hapa na timu yangu ya Homebase.
Tunachukua, tunachukua hapa hapa.
Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki, uongo kweli?
Kabisa.
Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Baba Levo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema nadhani kwa sababu hayupo kwenye kategori yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia na furaha, angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwekwa. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Baba Levo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie.
Ana stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiara, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopita nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja ulioingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora?
Nastahili, nafaa. Yes, why not?